Kwa sasa hivi japo kwa sasa hivi tunaendelea tukiamini kwamba palipofikia uwanja una uwezo wa kuendelea kutumika kwa hali za kawaida kama ambavyo ilikuwa vile awali, kama ni sherehe za kitaifa, sherehe za mkoa na mambo ya kijamii pamoja vitu kama hivyo. Lakini uwanja kama ambavyo unauona una uwezo wa kuendelea kutumika sasa kwa matumizi ya kawaida ya viwanja vya michezo vikubwa vyenye hadhi zake. Kwa hiyo sisi kama wana Manyara tunaichukua hii siku kama ni siku ya heshima kwetu, heshima kubwa sana, kwa sababu mwenge hapa uliwashwa na aliyekuwa rais kipindi hicho Dr. Shein, lakini leo mwenge unazimwa na rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi ni fahari na ni heshima kubwa kwa mkoa wa Manyara.
Endelea kukua kama unavyoona miradi ni mikubwa. Mheshimiwa Rais ametupa miradi mingi na anaendelea kutupa, hata hatuwezi kuyataja, ni mingi sana, ya shule, ya vituo vya afya, barabara zinachongwa, uchumi utafunguka, maana mji umefunguka na timu mbalimbali zitakapokuwa zinakuja hapa, maanake tunategemea kupata wageni, watalala kwenye hoteli zetu, watakula kwa mamalishe wetu, hoteli zetu za vyakula. Kwa hiyo uchumi wetu utaendelea kukua. Hili jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kuzima mwenge hapa Babati, maanake ametusukuma. Ni sawa na chura alikuwa anaruka hatua mbili tatu, yeye akaamua kupiga teke afike mbele zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana.